Imeelezwa kuwa kuteuliwa kwa kituo hicho ni maridhiano ya Bunge la Afrika Mashariki na mabunge mengine. REPOA kama wadau muhimu katika kutoa tafiti na washiriki katika Bunge la Afrika Mashariki wametajwa kuwa na tafiti ambazo zinatoa matokeo chanya na kutatua changamoto.
Jumuiya ya Afrika Mashariki au Bunge la Afrika Mashariki kwa kushirikiana na mabunge ya nchi washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna mpango wa kuanzisha, niite ni chuo au ni taasisi, East African Parliamentary Institute, sehemu ambayo tutakuwa tunatoa mafunzo ya muda mfupi kwa wafanyakazi na watumishi wa bunge na wabunge wenyewe na wadau wengine katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuwakutanisha na wadau kutoka nchi washirika. Sasa huo ni mpango si wa Bunge la Afrika Mashariki peke yake, ni mpango ambao unajumuisha mabunge yote ya nchi washirika wa East African Community na Bunge la Afrika Mashariki, na REPOA ndio wanatusaidia kuandaa mitaala na maandalizi yote ambayo tunatakiwa tuyafanye ili hiyo taasisi iweze kuanzishwa na iweze kufanya kazi. Tunajivunia uwepo wa REPOA na kwa upana wake kuwepo na uwezo wa kufanya tafiti za muhimu sana kwa maendeleo ya watu wetu kwa kuwatumia wataalamu wetu wenyewe, kwamba tunaweza tukawa na taasisi kama REPOA, mojawapo ya taasisi kubwa kabisa za aina yake katika jumuiya yetu, na tukiwa nazo nyingi katika nchi zetu sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki, huenda hata mpango mzima wa Afrika Mashariki tukaupeleka kwa haraka zaidi. Baadhi ya mambo ambayo nimepata fursa ya kuyazungumza na viongozi wa REPOA ni pamoja na kusisitiza kwamba tafiti kuhusu changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika jumuiya yetu na changamoto ambazo wananchi wetu wanakabiliana nazo zikifanywa na wataalamu wetu wenyewe, basi kuna uwezekano mkubwa wa kupata majibu sahihi kuliko ambavyo tungetumia wataalamu kutoka nje ya jumuiya na ambao hawajui uhalisia wa nchi zetu na changamoto ambazo tunatakiwa kuzitatua.
Dr. Donald Mmari, mkurugenzi wa REPOA, amesema kuwa kuwepo kwa mafunzo hayo ni muhimu kutadumisha ushirikiano katika nchi za Afrika Mashariki.
Tumepata bahati ya siku za karibuni kufanya kazi na Bunge la Afrika Mashariki. Bunge la Afrika Mashariki lina wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba mapendekezo ya kuimarisha mahusiano kati ya nchi wanachama yanaimarika kusudi uchumi wa nchi wanachama pamoja na ustawi wa watu wake unaimarika. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi na Bunge la Afrika Mashariki hususan katika kusaidia katika kutengeneza mitaala ya taasisi ambayo bunge limeamua kwa makusudi kabisa kuanzisha, taasisi ya mafunzo kwa ajili ya Bunge la Afrika Mashariki. Na sisi tunatoa mchango wetu kama ambavyo taasisi nyingine pia zitatoa mchango kuhakikisha kwamba taasisi ile inaanza na inakuwa na manufaa katika nchi zote wanachama.
Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.